Ruto must
Ti Ruto must go. Go ya mama yako.
William Ruto atapita asubuhi.
Ruto hata akishikwa mkono na Yesu Kristo, watu wataenda Islamu wote.
Hey.
Nyinyi hamjui mtu.
Mimi najua yeye.
Ruto lazima arudie.
Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili.
Ruto amewachukua wote, hawana akili.
Haiwezekani hiyo vitu mbili.
Mimi nasema Ruto bana two term.
Two term ya mama yako.
Kwani nikisema hivyo ni dhambi?
Ati mnasemaje?
Tunasema wewe na serikali yako ni one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani.
Hiyo ndio akili kweli.
Hiyo tuwachane naye. Please.
Basi munisamehe, hata msinisamehe ati sikuvaa suti. Sasa suti inamaanisha nini? Leo nimekuja na sport shoes. Ndio ukileta shida nitakuonyesha ujinga yako hiyo. Mimi si pastor. Ma Gen Z mko sawa? Mko kadi? Eh? Mko kadi? Tusiongee mambo ingine hiyo. Hiyo ifikisha hapo, usiniletee kisirani. Tu tamu ama tamu 10, shauri yako, mimi sijui. Mimi najua mambo ya kwenda mbinguni. Wanasemaga nanunuaga watu, silete mama yako nimnunue. Tina honga watu, nionge watu miaka yote hiyo nahubiri, niongaonge watu. Saa ingine mnanishangaza hata. Hata Mungu anihamishe hiyo Kenya hiyo. Hizi dance unaona wanacheza ni ya Mungu, eh? Ni ya Mungu nyimbo. Shut up! Si nyinyi mnaiba. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, makofi. Tameniumiza miguu sasa sijui. Hii kitu inavungwa hapa, Mungu aone ni nini hiyo. Hii nyimbo inaimbwa kwa Kada Bongo Man. The same same style ya Kabada Gobongan ndio inakuja kwa kwaya ya kanisa. No. The same tune. Hiyo hiyo katuni hiyo. Kwanza kwetu Ukambani ndio kali sana. Hiyo Ukambani ndio imejaa. Na hiyo hiyo ndio inapigwa kwa bar. Na hiyo hiyo ije ipigwa hapa. No. Sasa wewe wa Mungu uko na puliza, kitanda ni puliza, mkodoro ni puliza, TV ni mkopa. Nyumba yenyewe unatetemeka. Leo mmelipa tarehe ngapi? Mmelipa kweli? Kila saa ukiamka wewe unafikiria tu bwana yako analala na wanawake. Akija jioni unaanza kunusanusa socks. Wewe ni pepo. Basi hivyo unafikiria bwana yako analala na wanawake. Si ufikirie bwana yako anapata pesa, atakuja na Mercedes leo. Sababu ukimwazia bwana yako ushampandia hiyo mbegu. Sababu muko pamoja na yeye. Ukiwazia mke wako, ukiwazia bwana yako, ushampandia ile miti. Tutamuumbia msaidizi wa kufanana naye. Katikati ya mwanaume na mwanamke, nani msaidizi wa mwingine? Ni mwanamke. Ya, unaishi tu mpango wa kando. Bwana yangu wako na mpango wa kando. We mpango wa ndani stupid. Ulishindwaje we mpango wa ndani na mpango wa kando? Ameenda kwa mwanamke na kashati kamoja. Wewe una mashati yote na viatu. Si uvae hata nguo yake ya ndani utembee kwa nyumba. Mpango wa kando. Wewe mpango wa ndani unafanya nini? Stupid. Mjinga wewe. Vaa viatu zake, tembea kwa nyumba. Vaa shati yake, sema nyinyi wanawake mnataka bwana yangu, mtadu nini? Hii atavaa kesho. Kesho mwekee hiyo shati, mwambie sweetheart baby, vaa hii shati, ushainenea. Haleluya. Ngato kingato. Mundu kwa mundu. Ngato kingato. Ukileta ujinga na mimi nakuletea ujinga. Ukikoroga na mimi nakukorogea.
Bwana yangu ameniacha for no reason. Nataka kujua kwa nini.
Kwa sababu umenyoa hivi. Ndio hiyo. Hii kunyoa umenyoa ni ya wamama na wanaume.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Hii umenyoa ni ya wanaume ni ya wamama.
Najua ni ya wanaume.
Nani alikwambia unyoe hivyo? Oh, mmeniletea hizi kuku ama? This is a miracle. Ama zimekuja injili Wakamba.
My God, Jesus. Ai, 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 ai. Guy. 1, 2, 3, kuku nne. Asiogopi hii watu wote hii. Mmetumwa. Lazima waangalia. Kwani leo ndio mmeona chakula hapa? Aiye, babe kindu. Unatoka maisha yako unaenda kukaa sijui simu tash. Nunua kamulika mwizi weka kwa mfuko. Kama mko na watu na hutaki kuonekana aibu, kakilio na usiweke sauti maana sauti yake watu wanajua. Kanafanya unatoa alo niko kunea ni bado ni alo niko kwa mkutano kidogo. Wenzako wanawekelea kwa meza masimu ya mulika ya nini ya M-Kopa ya touch screen. Salimia mtu mwambie achana na mimi. Mwambie kwa kabila yako. Mbona inaina au mwambie huyu wewe? Mbona hukumwambia mama? Umemwambia? Awachane na wewe. Tigana nani? Anaweza kuwa mke wako na akwambie tukana Mungu. Si ule wa Ayubu. Na ni mke wake. Sababu hawa wanawake tuko nao ni wakora. Ni wakora, wanyang'anyi, marobberies. Imagine mmekula na mtu kakuku kamguu. Si ni sawa? Mchana mzima mmebeba magunia kama 40 kwa mgongo. Haya umekuja kwa nyumba na kuku mnakula nusu nusu. Tena uende tena huku ukatoe jasho na utolewe tena ile kanusu yako umekula. We fala wewe. Wakora hawa. Utaanza kukohoa akiwa hapo tu anakuangalia tu. Anakuhesabia masiku. Na wanachukua ile nzuri. Hiyo ndio ile vitamin nzuri ya mwanaume. Hiyo ndio inafanyaga mtu asikie maso usiku nzuri. Sasa ukitolewa udanganywe, utolewe leo mara tatu mara tano. Tukifika hapo tunaenda. Utakuwa na kohoa. Una Salimia mtu mwambie jichunge wewe. Jichunge. Wewe jichunge bwana. Kama tutarudi mtakuwa mnakaa Uganda, sisi Kenya. Tunakutana hapo tunamalizia kwa mpaka. Ubebe magunia yote mchana mzima, fundi wa kujenga, ujenge na mawe. Tena ukifika nyumbani tena ukatoe jasho. Mungu tuhurumie sasa. Nilienda Friday Serena. Na rais alikuwa yuko huko. Na unajua akiwa yuko huko hakuna gari zinaingia. Zote zimefungiwa huko. Sasa mimi nikakuja. Hey, nikakuja tu. Nikakuta barabara hii imefungwa. Basi nikaingia tu. Kaingia kwa mlango. Sasa wale wa askari wa mlango wajua si wao. Si polisi wako hapo. Sasa nikafungua kioo. Nilikuwa nasema moyoni mwangu, wacha nione. Wacha. Ule askari alipoona sema fungulia komanda aingie. Nikaingia nikapeana gari ikapelekwa huko juu. Zingine zote ziko nje. Hata wale tulikuwa naongea nao wanasema mimi yangu nimeweka huko karibu Uhuru Park, yangu nimeweka huko. Haleluya. Aliye ndani yako ni mkuu. Halo? Aliye ndani yako ni mkuu. Hiyo ilifanya nikajua kweli Mungu yuko na mimi. Mabishop wote gari ziko nje. Yangu ikaingia hapo, lakini naye wajua yangu ni gari. Yenyewe ni gari. Yenyewe ni gari hiyo. Hata unaweza shindwa ni minister yuko ndani ama. Inasema hivi maandiko.